Yes, ni katika mchezo mwingine ambao Pyramids ya Misri wamecheza huko Uturuki ambapo wamekita kambi yao kama ilivyo kawaida. Fiston Kalala MAYELE anazidi kuthibitisha ubora wake, uwezo wake wa kupachika mabao leo katika mechi ambayo wameshinda bao 1-0, huku Fiston MAYELE hakupata nafasi ya kuweza kuanza katika kipindi cha kwanza kwa maana ile ya first 11. Aliingia sabo kipindi cha pili na kuweza kuifanya timu hiyo iibuke na ushindi wa goli 1-0, bao pekee lililofungwa na Fiston Kalala MAYELE. Young Africa ambao walimuuza sasa anazidi kupeperusha bendera ya Pyramids katika michuano ambayo itakwenda kutumika 2023 2024, na hapa ni pre-season nchini Uturuki wakijiandaa na msimu mpya, lakini pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika Fiston Kalala MAYELE atakuwepo, na hii ndiyo yule yule aliyekuwa Young Africa, bado anaendeleza moto wake kwenye klabu ya Pyramid.